Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu, tukiwa tupo katika mwezi wa Muharram na tunafahamu namna gani mwezi huu ulivyokuwa na fadhila na ubora mbele ya Allah, kwa kuwa ni moja katika miezi minne mitukufu ambayo tunasema ni mfungo nne. Na ndugu zangu, katika yale yaliyokuja katika fadhila za mwezi huu, annahu yustahabu fihi al-ikthar min siyami nafila, kwamba panasunishwa ndani yake kukithirisha kufunga funga za sunna. Na hii kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi al-muharram, bora ya funga baada ya Ramadhan ni mwezi wa Allah Muharram, hadithi ambayo ameitaja al-Imamu Muslim. Na wanataja wanavyoni katika hikma ya kuwa kwake mwezi huu ni mbora kufungwa kwake baada ya Ramadhan, annahu shahrun muharramun wahdahu huwa almudafu ila Allah min baini shuhur, na mwezi pekee ambao umeegemezwa kwa Allah katika miezi. Yani Mtume anasema shahrullahi, mwezi wa Allah. Halafu pia as-sawma wahdahu huwa almudafu ila Allah, funga pekee yake ndo ambayo imeegemezwa kwa Allah, min baini al-a'mali salihah, katika yale matendo mema. Mtume anasema katika hadithi al-Qudsi imekuja Allah anasema kullu amali ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li, amali zote za mwanadamu ni zake isipokuwa funga, hiyo ni yangu mimi. Kwa hiyo hapa pakanasibiana kukusanyika vitu hivi viwili baina ya funga yani katika matendo ya mwanadamu ambayo Allah ameegemeza kwake na baina ya mwezi ambao Allah ameuegemeza kwake. Ndugu zangu, katika mambo ambayo Allah ameyahusisha katika mwezi wa Muharram, Allah ameyahusisha katika mwezi wa huu Muharram, naja fil ashir minhu Musa alayhi salam, Allah amemuokoa katika siku ya 10 nani? Musa alayhi salam. Fasama Musa hadha al-yawm shukran lillah, Nabii Musa akaifunga siku hii kwa kumshukuru Allah. Wasamahu an-nabiy shukran lillahi ta'ala, na pia mtume akaifunga katika namna ya kumshukuru Allah na akauraghibisha umma wake katika kuifunga suna hii kwa kule kuadhimisha juu ya utukufu wake Allah azza wa jalla. Mtume akasema ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla, na taraji kwa Allah kutafuta madhambi ya mwaka ambao upo kabla yake. Hadithi hii ameitaja al-Imamu Muslim. Kwa hiyo ndugu zangu, inatakikana watu kuifunga siku ya Ashura wakiwa na imani na kutaraji malipo, na mtu ambaye ana uwezo wa kuwahimiza watoto wake wa kiume na wa kike ili wapate kuizoea ni katika jambo muhimu. Ametaja Rabi' binti Muawidh radhiyallahu anha anasema arsala an-nabiy ghadata Ashura ila qura al-ansar, Mtume alipeleka ujumbe asubuhi ya Ashura katika vitongoji vya Ansar, akawaambia man asbaha muftiran falyutimma baqiyata yawmihi, aliyekuwa ameamka asubuhi amekula aitimize baki ya siku yake. Waman asbaha saiman falyasum, na atakayekuwa amepambazuka amefunga basi na afunge. Qalat, anasema fakunna nasumuhu ba'du wa nusawimu sibyanana, basi ikawa sisi tunaifunga baada ya hapo na tukiwapa mazoezi, tukiwafungisha watoto wetu. Wanaj'alu lahum al-lu'ba min al-'ih, na tukiwapa vitu vya kuchezea kutokana na pamba mfano wake. Fa idha baka ahaduhum ala at-ta'am, anapolia mmoja wao kwa chakula, a'tainahu dhaka ay inda yakuna inda al-iftar, tunampa kitu hicho mpaka inakuwa wakati wa kufungua, manake tunamzoesha katika jambo la nini, la kufunga. Na al-Imam Az-Zuhri rahimahullah alikuwa akifunga siku hii hata anapokuwa safarini, alikuwa akifunga siku ya Ashura hata anapokuwa safarini. Kisha anasema Ramadhanu lahu iddatu min ayamin ukhra, Ramadhan kama mtu hajafunga kuna idadi ya masiku mengine anaweza kuja kuilipa. Wa Ashura yafut, ama Ashura ikimpita mtu siku ile manake imempita mpaka mwakani. Na yule ambaye atakayefunga Ashura peke yake fakad adraka fadlahu wa thawaba, akifunga mfano kama yani mwezi huu Jumanne, akifunga mtu peke yake amepata fadhila zake na amediriki thawabu zake.
Walakin al-afdal an yasuma at-tasi' wal-ashir, lakini kilichokuwa bora ni kufunga mwezi 9 na mwezi 10, akafunga Tasua na akafunga Ashura. Mtume sallam anasema la in baqitu ila qabil la asumanna at-tasi'a, yani kama nitafika mwakani nitafunga pia Tasua, maana nitaanza mwezi 9 na mwezi 10. Na haya kwa kwenda kinyume na funga ya Mayahudi, kwa kuwa wao wakiifunga Ashura peke yake. Kwa hiyo atakayetaka kufunga Ashura na akafunga mwezi 11 pia litakuwa limefanyika hilo jambo la kwenda kinyume na Mayahudi, kwa kuwa wao hawafungi isipokuwa ile siku moja. Na yule ambaye atakayefunga siku anayetaka kufunga siku kabla yake na siku baada yake atakuwa amefunga siku tatu katika mwezi. Na Mtume sallam ametaja man sama thalathata ayyam min ash-shahr fakaannama sama ash-shahra kulla, atakayefunga siku tatu katika mwezi ni kama kwamba amefunga mwezi mzima. Ndugu zangu, hizi ni katika khairi muhimu ambazo nitakana tuwaambie watu wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, na tufahamuni pia kwamba la tushra fi hadha yaumi Ashura ibadatun ghairu istihbabi siyamihi, hapa ikiwa sheria katika siku hii ya Ashura ibada yoyote isipokuwa panasuniwa kufungwa kwake, na yale ambayo yenye kufanywa na mashia tutaona barabarani huko, min al-latmi wa darbi al-ajsad wa niyaha, katika jambo la kujipiga makofi na kupiga miili yao na kuomboleza juu ya kifo cha Hussein radhiyallahu anhu, kulluhu min al-bid'a wad-dalal was-safaha allati laysa alayha dalil min kitab wala sunna, yote ni katika mambo ya bid'a na upumbavu ambayo hakuna ndani yake dalili kutoka kwenye kitabu cha Allah wala sunna. Na wale wengine ambao wanafurahi katika siku hii pia hilo jambo halina nafasi yoyote katika dini ya Uislamu. Kilichokuja ni kusuniwa kufungwa kwake siku hii. Tunamwomba Allah azza wa jalla binicmatihi wa rahmatihi atusamehe madhambi yetu na atuongoze katika njia iliyokuwa ya sawa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.